Abudu ni nani, lakini wakati utakapofika na kugundua sisi ni kina nani na tunayemwabudu ni nani, kanisa litainuliwa viwango vingine. Washindi wanaonielewa wangepigia sadaka ya makofi huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza habari za wana wawili ambao walikaa, walizaliwa na wazazi kama vile mimi na wewe tulivyozaliwa na wazazi, ikafikia kiwango tukalelewa kama vile ulivyolelewa na mzazi na kama vile nilivyolelewa na mzazi. Lakini maandiko yanasema kati ya hawa wana wawili, yule mdogo akamwendea baba yake, anamwambia baba yake, nigawie sehemu ya mali yangu. Maandiko yanasema mzee hakuuliza maswali mengi, akaangalia, akaangalia, akasema wacha nisiwe na maneno mengi, wacha niwapatie kila mmoja sehemu yake, kila mmoja mali yake. Maandiko yanasema yule mdogo alipopewa mali yake na urithi wake akaondoka. Biblia imenakili ya kwamba alienda nchi ya mbali, nchi ambayo alikuwa akienda akifanya mambo yake, hakuna anayemjua, hakuna anayemwangalia, hakuna atakayemwambia kwa nini unafanya jambo hili, ni kwa sababu gani. Ameenda nchi ya mbali, nchi ambayo haina wazazi wake, nchi ambayo hakuna ndugu zake, akawa yuko huru kufanya kile anachokiweza. Washindwa angempigia Yesu sadaka makofi na mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi ya kwamba alipoenda kule nchi ya mbali, maandiko yanasema alitumia ile mali, akatumia chochote alichokuwa amepewa na baba yake, akatumia kwa anasa. Biblia inasema alitumia kwa washerati, yani alijifanya yeye ni mchuaji, akajifanya ana fedha, akaingia kwa wasichana, akaingia kwa wanawake warembo, akamaliza mali yake, akamaliza na fedha yake, akamaliza na kila kitu ambacho alikuwa amepewa. Lakini maajabu ni kwamba, mgeukie jirani yako mwambie, maajabu ni kwamba ikafika wakati alipomaliza vyote alivyokuwa amepewa, njaa kuu ikaingia katika ile nchi.
Maajabu ni kwamba
Oh, nasema njaa ikaingia katika ile nchi. Njaa ilipoingia katika ile nchi, maandiko yanasema jamaa akatatizika, maana alikuwa hana chochote, amemaliza mali yote, fedha aliyokuwa amepewa amemaliza, kama ni ng'ombe alikuwa amepewa akamaliza, akawa amebaki jinsi alivyozaliwa, yani hana chochote, amekaa hali ya ukiwa, amekaa hali ya masikini, akalia, akateseka, akatafuta namna, akakosa namna. Maandiko yananiambia ya kwamba siku moja alipokuwa katika matembezi yake akakutana na mwenyeji wa nchi, akamdokezea hali pale ambapo amemfikisha, akaambiwa ya kwamba sina kazi ya kukupatia, kazi nilionayo ni kupeleke katika shamba langu ukawalishe nguruwe, yani kazi yako iwe ni kuwalisha nguruwe. Maandiko yanasema mwanaume akapelekwa katika lile shamba, akaendelea, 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 lakini ikafika wakati njaa ilipozidi, maandiko yanasema akatamani kula maganda, akatamani kula kile chakula nguruwe anakula, yani kama ni majani, hayo ndio aliyotamani kuyala. Kwa sababu gani? Maisha yalikuwa yamemfikisha pale, ile level yenye alikuwa amepewa na baba yake, alienda akayamaliza, alienda akairegesha chini, akarudi katika hali ya ukiwa, akawa anateseka, akawa anahangaika. Maandiko yanasema akawa yuko tayari kula chakula cha nguruwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninafurahia wakati tunaposoma mstari ule wa 7 ndani ya hilo fungu, ninapata maandiko ya matamu ama mstari mtamu pale ya kwamba anajirudi alipogundua ya kwamba nimetenda dhambi, alipogundua ya kwamba nimemkosea baba yangu, akawa anajirudi, akakaa na kamati yake, Sijui chairman alikuwa nani, sijui sekretari alikuwa nani, lakini Biblia inasema akajirudi ndani ya moyo wake, akaazimia ndani ya moyo wake, akapiga picha ya kule mahali amezaliwa, akaangalia kuna watumwa wengi, kuna wafanyikazi wengi walioajiriwa, wanakula na kushiba na kutosheka, wanavaa, wanabadilisha. Yeye alipoangalia maisha yake akajiona yuko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajiangalia akajiona yuko chini, lakini ashukuriwe Mungu na ahimidiwe Mungu anayeishi, maana alipokaa na ile kamati yake alijijua. Mgeukie jirani yako mwambie alijijua. Sasa alipojijua akaanza kuingiza siasa kwenye makosa, anaingiza siasa, na hilo ndio kanisa la sasa, ya kwamba wanadamu.